Mfumo wa kuunda bajeti ulibadilika pakubwa wakati katiba mpya iliporatibishwa karibu miaka 6 iliyopita. Je, ni mabadiliko yapi yalifanywa ambayo yanakuhusu wewe? Kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti nchini KIPPRA, Daktari Dickson Khainga anazungumzia baadhi ya mabadiliko hayo.
Based on the PFM regulations, counties are not supposed to spend more than 35% of their resources, of the equitable resources, I mean, on personnel emoluments. This used not to be there. We also have regulations on how much should be spent on development budget. At least 30% should be spent on development budget. So the budget has actually been transformed quite significantly. There is also a requirement on participation, which was not a requirement before the Constitution.